Okay, ujue
Mhm.
nilikuahidi siku moja bana Ahmed Kombo
Mhm.
uje tuzungumze kuhusu mifumo wanachokitaka, mifumo ya Chadema wanaitaka.
Mm. Mifumo gani? Asante. Mukigusa Chadema hapo tu.
Ujue ngoja nikwambie, ujue mfumo wa Mbowe.
Ehe. Mhm. Mm.
Mbowe amekitoa chama kile kwenye harakati kikafanikiwa kuzama huko kwa wananchi, akastop wanaharakati.
Mhm. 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 Mm.
Sasa akataka aendeshe taasisi.
Mm.
Sasa tofauti hiyo ndio inamletea tofauti, na hilo ndio zogo lililoko ndani.
Mhm. Kutoka kwenye harakati kuja kuendesha kama taasisi.
Yaani maana yake chama hiki ilibidi watu tuwe wehu ili kukikuza kifike hapa.
Eh. Mm. Mhm.
Ujue, nikupe mfano mzuri utanielewa.
Mm. Mhm.
Wewe leo ukiamua sasa uwe na kipindi cha TV sehemu yoyote, unaeleza kilimo bora, unaeleza ukulima wa karanga, unaeleza sijui mahindi mbolea, kuna mtu atakufuatilia?
Mm. Mm. Watakao nifuatilia ni wachache mno.
Ehe, lakini
Mm.
utanisamee kidogo, sijui kama ethics za media yako, sijui nikimtaja msanii yoyote utanielewa, sijui utanielewa.
We taja tu, kikubwa tusizalilishe watu.
Tukichukua msanii labda kwa mfano Gigy Money akaenda sehemu kucheza mziki akavua nguo, sijui unajua kati ya TV ya yule aliyevua nguo na TV ya kilimo cha kisasa, wapi wananchi watafuatilia?
Mm. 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 Kwenye kuvua nguo.
Watavua kwenye kuvua nguo.
Eh.
Sasa basi, Freeman Aikaeli Mbowe wakati anaanzisha chama hiki alisema tutengeneze chama kwa mfumo wa kuvua nguo,
Mhm. Mhm. Mm. Kwa mfumo wa propaganda za uongo.
kwa mfumo wa propaganda za uongo, kwa mfumo wa kelele, kwa mfumo wa uheu, kwa mfumo wa ukichaa, kwa mfumo vyovyote vile itakavyokuwa.
Mm.
Kwa hiyo ili tupate viewers na tupate followers lazima tuwe wehu, na ndio maana nguvu kubwa iliyotumika kuanzia miaka ya 2005, yaani baada ya Mbowe sasa kukabidhiwa na akakaa kidogo madarakani mwaka 2005 kugombea urais, ikatengenezwa figisu.
Mm. Mhm. Mm. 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 Mhm.
Mimi nilikuwepo.
Mm.
Figisu ya kwanza ikatengenezwa bana, tuanzishe mikakati ya kumtangaza Mbowe amezaliwa tarehe 9 Disemba, ambaye ni uongo.
Eh?
Tarehe 9 Disemba mwaka 61.
Eh.
Kama unakumbuka ile bango la urais, ule mkakati mimi nilikuwepo na Mnyika.
Eh. Na katika ulisuka na
Tulisuka ule mkakati wa uongo kwamba tutengeneze mkakati wa uongo wa utapeli, wananchi waamini Mbowe ni mtoto wa Nyerere.
Mhm. Mm.
Yaani tuaminishe watu hivyo kwamba Mbowe ni tajiri, mpaka hii protea ya posta hapo tulimtangazia ni ya kwake. Sio ya kwake, yeye ni Machame ile, kuna kiprotea moja hivi ki hoteli kina gorofa moja kiaishi Machame pale.
Kumbe sio kwake. Mm.
Ndio kicha kwake. Sasa tukatengeneza figisu, Mbowe ni tajiri sana, yani uongo uongo.
Mm.
Kwa hiyo kweli ile ilisaidia sana chama kikapanda juu, kikapaa.
Mm. Mm.
Aliiga mfumo fulani wa mataifa hizi tiger countries.
Mhm.
Hizi tiger countries ambazo ni Japan, mfumo wa China, Thailand nini.
Mm.
Kwa hiyo tuliiga, tulikuwa tunasoma maandishi chama ili kikue haraka.
Mm.
Alafu tukimaliza kukikuza haraka tukipeleke kwa wananchi, tunafanyaje?
Mm. Mhm.
Kwa akakuza kwa mbinu hiyo.
Mm.
Na wazungu wakawa wanakuja.
Mm.
Tumekaa vikao vingi pale Pikolo, tumekaa na wa Sweden na wakarabrasha, mimi nayo nyumbani kwangu yapo, ushahidi upo mpaka leo, mimi nikikagua huko kwenye mabegi yapo.
Mhm. Ushahidi mpaka leo. Mm.
Tumekaa vikao, tumelipwa mahela mengi wala kulipa, kuna kikao dola 200, dola 300.
Ilikuwa dola ngapi? Kwa miaka hiyo.
Wao wanalipwa hela nyingi, wao Chadema viongozi wakubwa wanalipwa hela nyingi.
Mm. Wenye viti hao. Eh.
Kwa hiyo chama kikatoka kwenye mfumo wa kwanza kuwa wehu, kuvua nguo, kukitangaza.
Mhm. Mm.
Pili, baada ya kutoka kwenye kuvuruga hiyo, chama kikaenda mfumo wa pili, pamoja na hayo mengine, chama kiende kwenye kuteka watu maarufu
Mm. Ngoja kwanza kwenye kuteka watu maarufu.
maarufu.
Ngoja kabla tujafika huko, kuna kipindi tulifanya hapa ukazungumza kwamba mlienda kufundishwa mafunzo. Kwa nataka kuwafundishe mafunzo, ndio unakokuja huko. Mafunzo na wale wazungu jinsi ya kuweza kukiendesha chama.
Ndio hiyo, yani wazungu walikuwa wanatoa pesa, ndio nakuja sasa.
Ah. Eh.
Wazungu walikuwa wanatoa pesa mule ndani. Kwa mfano Pikolo, sisi tulipewa mafunzo ambayo wale wazungu walikuwa wanasemaje?
Mm. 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 Mm.
Hamwezi kuchukua dola bila moja kufanya vurugu.
Wazungu ndio wanawaambia masponsa wenu, Masponsa wa Chadema tuseme.
Masponsa. Unajua kule wazungu kule nje wanatamani waone nchi za Afrika hazikai pamoja.
zinamwaga damu,
Mimi nimekaa kwenye hayo mafunzo. Lakini sasa mimi huwa nawauliza. Mimi nishawahi kuuliza swali kwamba Msweden mmoja hivi nimuuliza swali kwamba inakuwaje mnataka sisi tusiwe pamoja wakati huo huo mnataka Chadema iwe na ichukue nchi. Je, Chadema naye ikichukua nchi mtataka naye isiwe pamoja au? Alipata kigugumizi. Yaani mimi nimuuliza swali la kimkakati.
Yaani alikuwa anajua kama anaongea na mazuzu wote.
Mazuzu wote. Yaani wao walikuwa wanatupa mafunzo. Mafunzo ya kuchukua dola. Kujengea vijana uwezo. Uwezo wa kuhakikisha wanafanya vitu ambavyo vitasababisha wachukue dola.
Yaani vurugu
kwa mbinu yote. Kwa sababu wao walikuja wakasemaje? Ujue ukienda kwa mfano Kenya. Kenya wana mpinzani ambaye amefanikiwa kuingia nchi nzima, Raila Odinga. Tanzania hakuna mpinzani aliyefanikiwa kuingia nchi nzima.
Ni sahihi kabisa.
Yaani maana yake wao wale wazungu wanapenda kitu kimoja. Hata kama Chadema haitachukua dola, lakini iwe na uwezo wa kuiongoza nchi. Yaani ukienda Kenya, Raila Odinga ana uwezo wa kuiongoza nchi na sio rais.
Na anaweza akatamka jambo likafanyika.
Wale walikuwa wanatuambia hivyo.
Kama mavurugu zilizotokea kipindi cha kati kile.
Yaani muwe na uwezo wa kuiongoza nchi kwa remote. Nchi nzima. Sio kwa sehemu, muwe na uwezo wa kuongoza nchi nzima. Kwa hiyo kwanza muwe na kauli za kiharakati ambayo ndio makamanda peoples nini makombat yale sijui nini na nini so unajua wakatufundisha mna wewe hii suti hii track hii nani kaunda suti bana.
Twende kazi.
Ile sina mavifungo hapa. Ina mavifungo huku na huku na huku.
Tuendelee.
Kwa hiyo wale walitufundisha mafunzo. Mafunzo kwa mbinu yoyote ile. Kuhakikisha amani ya nchi inapotea. Na ndio maana mimi nimekuambia nishawahi kuwauliza, amani ya nchi ikipotea hakuna maendeleo. Wao sijui wanataka nini, yani hitaji lao ni nini. Mpaka nikauliza, au ninyi mna shida na madini yetu? Kwa sababu
kipindi unauliza mwenyekiti wako au viongozi wako wengine ambao walikuwepo wao.
Uje pale yale mafunzo wale huwa hawapo wakubwa. Wale wakishapigwa hela tu.
Hawapo kwenye
Labda Pikolo pale tulikuwa na nani? Tulikuwa na Dr. Slaa alikuwepo. Lakini naye alifungua afu akaondoka. Akatuachia sisi tukaendelea kufanya mafunzo. Na huyu nani Jenerali wa Ulimwengu alikuwepo. Na wengine wakubwa walikuwepo kidogo afu baadaye wakawa wanaondoka wana move. Lakini tulikuwepo sisi wenyewe ambao inaitwa nchi nzima, mnaitwa vijana, mnatengenezwa. Yaani kila mkoa walau mnakaa pale, mnapewa mzigo, hela.
Mimi niseme mafunzo ya ugaidi tu.
Sasa yale sio ya ugaidi.
kama mafunzo Niulize kwa nini nasema hivyo. Kama sio mafunzo ya ugaidi, kwa nini mtu unafundishwa kuvuruga amani ya nchi yako?
Yale sio ya ugaidi sasa.
Twende.
Angalia vizuri. Kuna mafunzo ya aina mbili. Kuna mafunzo ya kiuongozi ambao mnaitwa watu ambao mko kwenye uongozi kuvuruga amani, lakini kwa system ya kiuongozi. Lakini kuna mafunzo ya pili, mafunzo ya kigaidi. Hawa hao wanayafanya, ambayo haya yalikuwa yafanyiki kule kwenye ukumbi, yalikuwa yanafanyika kwenye msitu. Yalikuwa yanafanyika misitu ya Kibaha.
Kibaha ya.
Ulikuwa unafanyika msitu mmoja Tabora, Mzee Sabodo pale. Ilikuwa inafanyika Tabora, kwenye msitu ule wa Tabora. Ilikuwa inafanyika msitu wa Tabora Hani Hani. Ilikuwa inafanyika msitu wa Mkuranga hapo kwenye shamba la Mzee Mabere Nyaucho Marando. Aliwapa ekari 500 Chadema. Hiyo ndio sehemu ambazo zilikuwa zinafanyika mafunzo. Na hata wale wazungu walikuwa waonekani huko. Wanachokifanya, wanatoa pesa kwa Red Brigade. Yaani ile Red Brigade ilikuwa na kiongozi wake mkuu. Ambaye kiongozi wake mkuu ndio RP sasa hivi amepumzika, Mzee Ali Kibao. Wanapewa pesa, wanaenda wanafanya mafunzo huko, wanatengeneza magari kama ya kijeshi, wanafanya mafunzo kabisa ya kiukakamavu, vurugu, watafanyaje. Kwa hiyo kulikuwa na mafunzo mawili au matatu. Kwa sababu hadi kuna wanawake walikuwa wanafanyiwa mafunzo. Kwa hiyo hela zinatoka nje.
Sio za kwao.
Sio za kwao, ni hela zinatoka nje. Za kiharakati. Wanafanya mafunzo. Nakumbuka siku moja tulikuwa hata baraza la vijana. Walimaliza, tukamaliza baraza la vijana, tulikuwa tunamchagua mwenyekiti nani, katibu mkuu Dodoma pale. Tumetoka pale tukafanyiwa mafunzo.
Lakini at the same time kuna mafunzo kwenye misitu huko naye yanafanyika mafunzo mengine kwa ajili ya harakati hizo hizo lakini zenyewe ni kuvuruga amani kwa mbinu ya kuteka watu sasa.
za kuvuruga,
Yaani sisi tunafanya mafunzo ya kiuongozi, twende kwenye mitandao. Yaani mimi mmoja, Yona mimi mmoja Mimi nakuwa na akaunti, nilikuwa na akaunti 20.
nakuwa na akaunti 7. 20. Kwa hivyo ondoka Chadema kwa kupokoza.
Nikaachana nazo. Na uwezo wa kufungua zile unafungua mwenyewe, sio wanakupa mafunzo ya kufungua. Kwani wewe huwezi kufungua? Yaani maana yake tulivyoisoma nchi nyingi za Afrika ni waoga wa mitandao. Nchi nyingi za Afrika. Kwa hiyo Kenya walifanikiwa kuengage hiyo engagement. Iliingia sana Kenya. Wakashindwa kuingiza Uganda kwa sababu ya mkono wa chuma wa Museveni. Wakajaribu kuingiza Tanzania. Wakasema yawezekana tukitumia mitandao ya kijamii tutaliangusha taifa la Tanzania. Kwa wakaileta hiyo system kwa Tanzania.
Ndio wanahangaika nayo sasa.
Ambayo sasa wengine tukaona ujinga huu. Tukamfuata, wengine tulimfuata naibu katibu mkuu wa CCM. Naibu katibu mkuu bara wa CCM kipindi hicho Mwigulu Nchemba. Sisi tulimfuata tukamwambia ujinga ule. Tulimwambia live ujinga ule. Ujinga ule tunaofundishwa.
Mlimwambia
Mimi siwezi kufundishwa ujinga kulisabotage taifa langu. Ngoja nikwambie. Unajua ngoja mimi nilipozaliwa mama japo alipumzika mapema, lakini nilifundishwa na bibi yangu vitu vingi sana. Yaani bibi yangu alinifundisha amani. Na ndio maana mimi Kombo, ngoja nikusaidie kitu kidogo. Sijui ethics zitaruhusu, lakini zikiruhusu sawa. Ziporuhusu watajua wenyewe. Yaani mimi bibi yangu alinifundisha hata nyumbani kwako usilete kitimoto. Na ndivyo hivyo ninavyoishi. Yaani nyumbani kwako usinunue kitimoto. Kwa sababu ukinunua kitimoto, nyama ya kitimoto, mgeni akigonga ambaye ni Kombo, ambaye yeye hali hapendi kula hiyo nyama, sio vizuri, utamkwaza. Kwa hiyo ni vizuri kwako usipeleke, nenda ukalie mabandani. Na ndio maana ile kitimoto mabanda yake ukiona ni machafu chafu. Kumbe yale niliyokuwa nafundishwa ni kweli. Bibi alikuwa ananiambia mabanda yao yanatakiwa machafu chafu, mwende huko kwenye mabanda machafu. Full stop. Kwa sababu wenzetu awali, na alinifundisha akaniambiaje, hata nyumbani kwako ukichinja kuku muite Muislamu achinje. Ili wakati mwingine akija kula ale chakula ambacho amekichinja. Akasema wenzetu wanapenda hivyo. Ni utamaduni wao. Anasema utamaduni wa mtu usiuchukie. Mimi nimezaliwa Tanzania, ina utamaduni wa amani.
Alafu nataka nivuruge amani. Nifundisha mimi nivuruge amani.
Nivuruge amani. Nilienda kumfuata naibu katibu mkuu. Kwa hiyo bibi yangu mimi alinifundisha utamaduni. Yaani usiache utamaduni.
Kwa kumdharau mtu sio kuzuri.
Na ndio maana Na ndio maana walivyoletaga, kama unakumbuka, tukua hatujawa marafiki, waleta mada ya kuchinja.
kila mtu kumpa haki yake.
Kama unakumbuka ilitokaga mada ya kuchinja.
Zamani sana.
Kuchinja, achinje nani? Mimi nikajitokeza nikasema achinje Muislamu. Kwa sababu ni utamaduni wao. Hivi unaelewa? Sisi ukichinja wewe Kombo, mimi nakula na inidhuru.
Ni sahihi.
Lakini wewe hata kama haitakudhuru, lakini nikichinja mimi wewe unaona sio sawa. Ni utamaduni
ambao tuliokuwa nao.
Umelelewa hivyo. Na mimi naye nimelelewa yoyote akichinja nakula. Kwa hiyo mimi nikasema achinje Muislamu kwa sababu ndio utamaduni wao. Kwa hiyo mimi nimelelewa na bibi zangu na ndugu zangu kuona nchi yetu ni amani. Kwa hiyo unaponiletea ndio maana siku ile kwenye mafunzo mimi niliuliza maswali mengi sana.
Kipindi unafundisha jinsi ya kuleta vurugu kwenye nchi.
Sisi tutumie mitandao kusabotage taifa. Miaka hiyo, miaka ya 2022, 23, ni 24. Miaka hiyo yani 2010 na
10 mimi hapo ulikuwa ushatoka tayari.
Yani ni 2000 na ngapi?
14, 13.
Ngoja. No, ni 2006.
2006.
No, ni 2006. Nimekumbuka vizuri. Ni 2006, 2007, 2008 na kuendelea, kwa sababu mimi nimeingia mule 2001.
No, mimi niko darasa la pili.
Nimeingia 2001.
Niko darasa la pili.
2002, 2003, 2004, 2005, 2006 tunakutana na hayo mafunzo. 2005 baada ya uchaguzi wa Mbowe tunakutana na hayo mafunzo. Tunafundishwa namna ya kuisabotage serikali. Sasa angalia vizuri, nielewe. Hawa jamaa baada ya kuwa wanatufundisha hayo mafunzo mwaka 2010 Chadema ikafanikiwa kumsimamisha Dr. Slaa. Akaenda kwenye uchaguzi akashinda kwa kishindo sana, kama unakumbuka, wabunge 70 na kitu. Wabunge 70 na kitu. Yaani wabunge wa kuchaguliwa plus wa viti maalum. Na Dr. Slaa akapata kura nyingi. Sasa kule nyuma tumefundishwa mafunzo ya kusabotage taifa.
Mafunzo yale
Na kule Red Brigade imeundwa inavuruga kuvuruga kabla haijaanza kazi yake.
Kwa ajili ya vuruga.
Mwaka 2010 Chadema ikafanya vizuri. Mwaka 2011 wazungu wakaja. Hiyo ndio sasa mnatakiwa mjitengeneze kuteka watu.
Du.
Mwaka 2011, na ukifuatilia trend ya kutekana imeanza kuanzia miaka 2011. Mimi nakwambia pale ndio mboe tukaenda kwenye mikutano sasa, kwenye vikao.
Mshafundishwa jinsi ya kuteka watu.
Wameshafundishwa sasa.
Wale Red Brigade, sio nyinyi viongozi.
Red Brigade. Sisi tumefundishwa mitandao. Yaani mtu akitekwa ilikuwa imeandaliwa hivi. Gazeti la Mwanahalisi la Kubenea na gazeti la yuko sijui chama gani, mimi yuko NCCR.
Bwana Kubenea, ndugu yetu
Gazeti la Mwanahalisi ambayo ndani yake kuna magazeti mengine yanaitwa Mawio.
Mawio ndio.
Amesajili, alikuwa amesajili magazeti kama 5 6 hivi.
Kwa ajili ya propaganda.
Propaganda. Maana yake zile propaganda ambazo alikuwa anazifanya CAF akiwa na gazeti sijui inaitwa nini nimelisahau, gazeti la Lipumba. Alikuwa nalo huyo huyo Kubenea. Lilikuwa kule CAF. Akazileta Chadema. Sasa bahati nzuri miaka hiyo tumeshawapokea watu kutoka NCCR ambao ni wakina Lissu. Sasa kidogo akajitokeza mtu mmoja anaitwa Lwakatare. Ndio akapewa ukurugenzi wa ulinzi na usalama sasa na kulinda mali za chama. Yaani maana yake mzee Kibao yeye ni operation. Alafu mzee Lwakatare huyu ambaye juzi Lipumba alimpiga kwenye kafu tena, yeye yuko upande wa kuinjinia. Yaani nyumbani kwake pale wanaenda watu kwa ajili ya kuwatengeneza kwenda kuteka mtu fulani. Kwa hiyo yeye ndiye ana engineer atekwe mtu fulani. Hiyo sikutanii. Na kuna clip moja alirekodiwa anaenda kumteka mtu mmoja alikuwa rafiki mkubwa wa Zitto. Huyu mwandishi mwenzenu huyu alikuwa mwandishi gani yule nimemsahau.
Wa gazeti gani?
Alikuwa Mwananchi, gazeti la Mwananchi.
Azori.
Acha Azori.
Azori juzi.
Azori si tukio la wao kwenda kuteka huko na watu wa Msumbiji huko. Chana naye. Mimi nazungumzia issue ya nani ya mwana yule nani yule anaitwa jina linakuja natoka Mwananchi, sawa?
Tukija tutakumbuka mbele.
Takumbuka mbele hapo. Yule Lwakatare ndio kazi yake. Mkurugenzi wa ulinzi ndio anaendesha ile Red Brigade, lakini Alikibao yeye ndio yuko kwenye operation. Kwa hiyo pale ndio yakatoka mafunzo sasa ya kuanza kutekana watu. Kwa hiyo mwaka 2011 mafunzo yakapamba moto. Wakaanza kuteka mmoja. Mara sasa kosa lilofanyika mule ndani ndio maana nasema ukila nyama ya mtu bana
lazima itakurudia.
Yule ambaye anayatangaza hayo matukio naye kamwagiwa ndimu pilipili. Yaani mchanganyiko wa ndimu pilipili, sio tindikali. Unajua msichanga. Na sawa, naye inaweza kuitwa tindikali kwa sababu Inaumiza.
inaumiza.
Huyu Kubenea naye alimwagiwa pale ofisini. Na alimwagia ni vijana wa Red Brigade wametumwa na Freeman. Walienda wakamwagia usiku ule, walienda kumwagia ndimu na pilipili.
Kwa lengo gani?
Si kesho asubuhi watu waandike serikali imemwagia Kubenea, alikuwa na ni threat kwa serikali. Yaani maana yake unaona sasa hivi Tundu Lissu ni threat kwa serikali. Yaani ni serikali anaitukana kila siku, let's say. Na serikali inamuogopa, tuchukulie kwa mfano. Sawa? Chadema wanachofanya wanamteka Lissu.
Kwa kimuumiza unajua?
Hata wewe, hata nije nikwambie vipi kwamba huyu ametekwa na Chadema, huwezi kubali.
Chadema Huwezi kukubali.
Huwezi kubali. Kwa hiyo mbali tuambie hivi, ngoja niwaambie. Sisi tunachotaka kufanya hapa.
Vipi umeona nini hapa?
Hiyo huyo Ndondora huyo anaanza kutuma. Nimeona
Kumbe Ndondora nikajua nyoka.
Sio nyoka, nyoka hawezi kuja hapa. Huyu sio msitu bana. Yuko humo ndani. Hana shida.
Haina shida.
Sasa Mbowe alituambia hivi.
Kuna watu pale wanajua wanatazama sema watu wenyewe wanaogopa madondola.
Hamna shida. Sisi sio makamanda hata hivyo. Sisi hatunaogopa. Kama makamanda wenyewe anaogopa hata panya. Walisema. Sasa ni kwamba Mbowe alituambia bana. Unajua serikali haijui. Mbowe alisema, si unaona mtu maarufu. Let's say sasa hivi Mwabukusi. Kwa yule Mwabukusi Chadema inaenda inampiga. Ikishampiga vyombo vya habari vinaandikwa Mwabukusi atekwa na watu wasiojulikana. Maana yake nini? Ikishaandikwa hivyo wananchi wanajua CCM hiyo
imewakamata wale na imewafanyia
kwa sababu anawa challenge. Kwa hiyo orodha ilikuwa imeandikwa orodha ndefu
na majina ya watu.
Orodha alikuwepo Kubenea. Orodha alikuwepo huyu dada huyu sasa hivi anawatetea sana, anaendelea Nkya, wakina Kijo Bisimba, lakini hawakufanikiwa. Nafikiri baadaye lilikataa baada ya Dr. Slaa kushtukia. Baada ya Dr. Slaa kushtukia kumbe watekaji ni wao. Yaani Dr. Slaa baadaye alikuja kuwashtukia kumbe watekaji ni Chadema.
Na maana walikuwa wanamficha yeye.
Walimficha. Na ndio maana kitu ambacho huwa najiuliza sijielewi. Unajiulizaga kwa nini Dr. Slaa aliruhusu dereva wake apigwe ofisini na akiwepo? Unajua hilo ndio kitu ambacho kinani? Sio, naelewa?
Alipigwa?
Yaani Dr. Slaa hakushirikishwa kwenye haya mambo. Na ndio maana kwenye kitabu chake ameandika sikushirikishwa kwenye haya mambo. Lakini ambacho najiuliza kwa nini Dr. Slaa siku anapigwa dereva wake anachomwa visu. Yule bwana nani nitamkumbuka naye. Kwa nini wakati anachomwa visu yeye alikuwepo pale? Hivi unaelewa? Kwa hiyo
Sasa hapa muda unatukimbia. Tukiwa tunaelekea kumalizia, labda tutakuja kufanya tena kitu kingine. Ushanifahamu? Ninachotaka kujua sasa kwa mwenendo wa sasa tunaona hapa tunaelekea na Tundu Lissu anaenda kugombea na propaganda za uongo za mambo ya utekaji wao ndio walikuwa wanaziendesha. Hebu niambie.
Sasa
mission ni ile ile au
mission ya sasa hivi sasa. Ndio nilikuwa nakuja hapo, nilikuwa namalizia kwa Dr. Slaa na dereva wake yule. Sasa kadri muda unavyoenda, Mbowe akagundua haya yameshashtukiwa na katibu mkuu Dr. Slaa. Yeye akaamua kutaka kujitoa kwenye utekaji. Sasa na wasiwasi. Na hili ndio nilikuwa siku moja nilitaka niliseme nikanyamaza. Na wasiwasi. Walivyoona mambo wameshatengeneza Red Brigade imekuwa kubwa. Wakaamua kuanza kumnyofoa mmoja. Mwaka jana wamemnyofoa mkuu wa Red Brigade Elias Wadai. Aliitwa na John Mnyika, yule mzee kibao kutoka Tanga. Akaja Dar es Salaam akapotea. Kaonekana amekufa. Kwa hiyo baada ya kumuita mzee Ali Kibao na kupotea, na Rwakatare ameshaenda zake kafu. Manake sasa hivi hakuna viongozi wa Red Brigade. Freeman Mbowe ameshatoka hapo ndugu yangu. Ameshaachana na mambo ya kuteka. Sasa anaenda kwa sababu chama sasa kimeshaingia, watu wameshaelewa watekaji ni serikali. Yaani watu wameshatengenezewa hivyo. Watu wameshatengenezewa
ili mweze mwenzako mpe jina cha mpe jina baya.
Kwa hiyo Chadema walifanya hivyo na ndio maana nimekuambia, yani kuna mtu ukiteka hapa sasa hivi atasema ni serikali tu. Sasa wameshafanya hivyo. Mbowe kishavuruga vuruga, Dr. Slaa amemtaja kwenye kitabu na amezungumza kwenye maneno, na sasa hivi sisi tunazungumza watu wamemshtukia na rais amesema.
Kwa sababu ni mwanga mmoja wapo wa kutekwa ya.
Baada ya hapo Mbowe ameachana nao. Sasa baada ya Kibao kupotea, amepotezwa Kibao na wao na Rwakatare kaondoka. Sasa hivi Mbowe anatoka kwenye systems anaenda kujenga chama. Miaka mitano.
Hataki tena mambo ya kuteka.
Hataki mambo ya kuteka. Sasa chama kimeshaingia kwa watu.
Kimeshawajaa tayari.
Kimeshawajaa. Sasa anataka kujenga chama sasa, kujenga uongozi, kujenga uongozi kwenye kata ili ajenge chama kiende. Sasa wale jamaa wamemshtukia. Wakina Lissu wamemshtukia. Pamoja na hela, pamoja na bilioni 2. Pamoja na hela. Mbowe amewanyima. Lakini jamaa wameshtukia kitu kimoja, kwamba Mbowe sasa anaachana na hizi harakati
za kuteka
ambazo ndio zimejenga chama.
Ambazo zimejenga chama, kwa hiyo hawakubali.
Hawakubali. Kwa sababu wakina Heche wale wamewatuma wadogo zao kwenye hizi harakati.
Wameumiza.
Wadogo zao wamefariki. Watu wamekufa kwenye hizi harakati za kipuuzi hizi.
Ambazo walinusurika kufa.
Wametaka kutuua. Hawa jamaa walitengeneza mkakati ufe. Yaani wewe si Chadema, ufe ili wao wasonge mbele. Tena wanakuambia, mbona anakuambia makamanda wa Dar es Salaam, yaani kamanda wa Dar es Salaam umekaa hujawahi kuata na kovu. Mbona anatuambia hivi? Arusha watu wamekufa wako gerezani. Mwanza watu wamekufa. Ndio hayo Heche anayozungumza. Sasa hawa jamaa ndio maana ukisikiza kauli za wagombea upande wa Mbowe ni tofauti sana, wanakitoa chama kutoka kwenye harakati kwenda kwenye chama, mifumo ya CCM.
wanakipeleka kwenye yale mafunzo ambayo
No, hata mafunzo yale wanayaacha sasa, wanapeleka kwenye harakati za CCM.
Yaani kwamba
Yaani mnakuwa wanagombea, wanachaguana kwenye matawi, wanachaguana kwenye kata,
wanaiga Chama cha Mapinduzi wanavyoendesha, kwa sababu wanaona demokrasia yao iko vizuri.
vinavyoendesha Iko vizuri. Sasa na wanaona ACT nayo imekuja na mfumo huo, wanaona Inafanikiwa.
Inaenda vizuri. Ni sahihi.
Kabla Nondo hajajipiga tu mwenyewe. Alafu kosa analifanya, Nondo analifanya, mguu ule uliowekewa POP hautembelewi na PO, hautembelewi na gongo. Gongo linatembelewa mguu huu, naye aache ushamba. Wewe ule mguu unauma unawekaje gongo kama sio ushamba huo? Kwa hiyo ni kwamba mimi nachotaka kukisema, wale jamaa Lissu, Heche na wengine wakina Mwabukusi na wengine wengi wameshtuka kwamba Mbowe anaachana na zile harakati. Moja, zile harakati za mauaji, zile harakati za utekaji, zile harakati za kihuni za mitandaoni zinawasaidia kupata hela za nje. Sasa Mbowe anaachana nazo, anaenda kwenye harakati nyingine. Na ndio maana sasa wao sasa hivi wanataka wamuondoe ili zile harakati zilizokuwa zinaendelea za kuteka watu na kuumiza watu ziendelee.
Ziendelee. Okay, hapo
Na ndio wore yako, mimi nilielewa wore yako. Yaani uoga wako niliuona hapo kwamba
sahihi.
Haya Mbowe mwaka 2005 kwenda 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 ameteka watu, amevuruga watu, Ameshaachana naye.
Anaachana naye.
Hawa marafiki zake wamemshtukia kwamba huyu jamaa anaachana na hizi issue. Huyu jamaa anaenda kujenga sasa chama, haiwezekani. Sasa tufanyeje? Turudi kwenye harakati zetu ili tupate, kwa sababu akina Heche wale mafanikio waliyopata ni kwa sababu ya hizo harakati za kuteka watu. Heche yule pale. Kale usikaone kasabato nikatekaje kale. Mimi nakwambia. Na ndio Alikuwemo.
Katika watu waliokuteka alikuwemo?
Yeye alikuwa kwenye kompyuta sasa. Maana unajua kuteka kuna aina mbili. Unaweza kuteka mtu yuko front akakuteka. Alafu kuna mtu yuko kwenye harakati, anaendesha harakati yuko ofisini. Mmemteka saa ngapi si unajua? Ndio Heche yule. Kwa hiyo Heche hata yale mabomu ya Arusha, Soweto pale, Heche ndiye alikuwa anahusika nayo. Kwa sababu Heche unajua kwa nini walikuwa wanamtumia? Yaani Heche wanaamini watu wa Arusha, watu wa Moshi, watu wa sehemu ambazo Chadema inaongoza. Tofauti yao sehemu zote hizo na Tarime kuna tofauti unaijua hapo. Yaani huku Arusha, Moshi, sijui nini, wao hawa ni wanaharakati tu. Na wanaipenda Chadema yao.
Na hawezi kumuumiza mtu.
Hawezi kumuumiza mtu.
Ni sahihi kabisa.
Lakini waumizaji ambao wanaamini wamekula kichuri ni kule kwetu Tarime. Na Tarime ndio kwa Heche.
Ambao ni kwenu vile vile.
Ndio kwetu. Ndio kwetu.
Watu wa kichuri.
Watu wa kichuri. Kwa hiyo Heche ndiye alikuwa anachukua vijana kutoka Tarime. Hizi fujo zote mnaziona nchini, hata hapo Kinondoni. Mpaka akafariki binti wa watu Aquilina. Ni Heche aliyowaleta watu akawafungia pale Sinza. Tuliripoti walikuja na mapanga. Sawa? Tukawaripoti kabla hawajaanza kuleta mapanga yao wakakamatwa. Sawa? Tuliripoti ile fujo, wameingia hoteli gani? Tulisema kila kitu kwa sababu sisi tunawajua. Kwa hiyo hawa jamaa wakina Heche, wakina Mdude.
Sasa Yona, hoja yangu kubwa, sawa, Mbowe anaondoka kwenye harakati za utekaji. Je, hao wanataka kuendeleza harakati hizo wanazosema kwamba ni za utekaji? Lengo kuwa na amani nchi, lengo nchi sio na amani.
Lengo nchi isitawalike.
Na kwa nini wanaachwa mpaka leo?
Kwa sababu wewe nikwambie.
Kwa nini wanaachwa mpaka leo? Kama ni kweli uhalisia ni huo.
Wazungu wanatoa hela nyingi sana kwa ajili nchi isitawalike. Sawa? Kuna madini nchini hapa.
Ni sahihi.
Na ndio maana ukisikiza hotuba ya Heche amegusia madini. Wewe hujui kwa nini amegusia madini. Sio amegusia madini kwa nia njema. Hapana. Wazungu wanachukua makenikia. Na Heche ni mratibu mzuri wa makenikia. Na nikwambie huyu Freeman namtenga sana kwenye makenikia.
Lakini watu ambao wanahusika kwenye wizi wa makenikia, wa kwanza anaitwa Tundu Lissu. Huwezi kuniamini kama ambavyo nakwambia, ndio maana nakwambia hata wewe wakati unaanza hizi harakati na mimi, watu hawaamini. Walikuwa hawaamini. Leo wamekuja kuamini baada ya nchi kuwa tulivu. Tulikuwa tunawaambia Chadema ndio inateka.
Ni sahihi.
Chadema ndio inafanya figisu mitandaoni.
Ni sahihi.
Leo nchi iko safi na hamna utekaji. Sasa nakwambia hivi, Tundu Lissu ameingia kwenye taasisi ya LITI inaitwa Law Environmental sijui nini of Tanzania. Law Environmental sijui ni nini. Ni kama hii nini? Hii inaitwa TLS.
Jamaa, TLS tumalizie, jamaa ametuambia tuko na dakika kama 2 pale.
TLS. Unaona TLS? Sasa LITI ile ndio kama TLS, lakini TLS inadili na serikali, ile inadili na mazingira.
Okay.
Sasa Lissu alianza harakati kipindi cha Mrema. Akaenda akafanikiwa kufika mgodi wa Nyamongo. Kufika ule mgodi wa Nyamongo akamkuta mzee mmoja ndio kama miliki anaendesha harakati pale za mgodi wa Nyamongo. Akawa rafiki yake na yule mzee anaitwa Magabe, akaoa mtoto wake Alisia Magabe. Yule mtoto wa yule Alisia ameolewa kwa mzee alikuwa anamiliki migodi pale Nyamongo. Ametoka hapo, kama unakumbuka, alimuita mtoto wake Agostino kwa sababu ya Mrema alikuwa anahangaika na harakati hizi ili kujiuisha, na ndio maana akawa rafiki na chacha wangu aliyefariki huyu Lissu. Kwa hiyo maana yake Lissu akachukua ile ajenda, wazungu akampenda sana kwa sababu ndiye alikuwa ana makanikia yale, anawapa nguvu, anatetea, mnaona kama anatetea mazingira, lakini kumbe anatetea wazungu wachukue madini yale. Na ndio maana kwenye ajali yake, bahati mbaya ile ajali yake ile, amekimbilia Ubelgiji, ambao ndio watu ambao wanachukua madini ya Kongo DRC. Kwa nini amekimbilia Ubelgiji? Ni kwa sababu Lissu alikuwa anadili na madini yale, na ndio maana mtu yoyote ambaye anadili na madini yetu, Lissu ni rafiki yake. Heche alikuwa mbunge wa Tarime, mwizi wa madini pale, alikuwa rafiki yake Tundu Lissu. Na ndio maana wameunganisha nguvu, kwa sababu anakuja kugundua Mbowe anaondokana na harakati za kijinga za kuwapa wazungu madini na kuibaiba na kukaa na VNGOs na kukaa vikao na kuendesha semina zile ambazo tulikuwa tunaendesha sisi. Ameamua kuendesha chama sasa hapa hapa nchini. Kuendesha. Sasa wale wakina Lissu ambao ni wezi wa madini, ambao ni wezi wa makenikia, serikali sifuatilie. Kama unakumbuka hotuba mmoja Dr. Magufuli alisema, alisema mtu tulikuwa tunamuona mtetezi wa madini kumbe mwizi tu. Kwa hiyo wenyewe mnaweza mkafikiri natania. Yaani mimi naongea kitu ambacho ni uhalisia, mimi nimekaa na wale watu. Kwa Lissu ameoa kwa mtu ambaye alikuwa ndio mkubwa wa mtandao wa madini pale Tarime, ambaye anaitwa Mzee Magabe. Amemuoa Alisia Magabe.
No. Lakini mimi niseme tu kwamba Tanzania ni nchi ya amani sana, na mimi niseme tu kwamba kwanza Mbowe mimi namuona kama ni amekuwa mstaarabu ghafla. Kikawaida Lissu tukija kwenye utaratibu wa chama chake naona kama amevuka mipaka. Yaani kwa nini asitimuliwe kwenye chama?
Anamuogopa.
Amtimue tu kwa manufaa ya chama.
Nimeandika leo kama unakumbuka, nimeandika Twitter.
Makala, Twitter.
Nimeandika sio makala, nimeandika Twitter kama umeiona. Nimeandika hivi. Sasa sijui kama kumtaja mzee.
Usimtaje kwa majina moja kwa moja, twende.
Kuna kitu nitamtaja tu. Sasa huwezi kusema hii statement ila kule nimemtaja.
Yeah, okay.
Mzee Jakaya mwaka 2000 na Mzee Jakaya mwaka 2015 pale Dodoma, ulikuwa ukifika Dodoma unakuta mabango yote wajumbe wa mkutano mkuu yameandika mgombea fulani, Mungu amrehemu mzee wetu.
Okay. Huyu ana tabu, ana tabu huyu.
Ndio alikuwa anatamba ukumbini mule. Mzee Jakaya ana jinsi, hakuogopa. Alichofanya alimkata akaleta majina matano. Ayuma huyo mtu. Lakini ndani ya kule, ndani ya yale majina matano aliyoyaleta kulikuwa na suluhu.
Kulikuwa na mtu wake.
Kulikuwa hakuna mtu wake, kulikuwa na suluhu. Yaani maana yake hawa wajumbe nimewaletea suluhu John Pombe Magufuli. Yaani maana yake yule mtu wao nimemkata yule ambaye ndio anakusanya umati wote. Lakini sasa niwape suluhu. Suluhu ni Magufuli. Na ndio maana watu wakatulia. Maisha yakaenda, wakachagua CCM safi. Sasa kwa nini Mbowe asitumie hiyo, aende Msoga pale jamaa amfundishe?
Bwana asanteni sana.
Eti sipo tu Msoga karibu hapo, gari shilingi ngapi? Gari mafuta hata ya 100,000 afiki. Mbowe awashe gari yake aende amfundishe.
Mzee, hebu nifundishe kwanza.
Hebu nifundishe.
Ulifanya nini?
Nilifanya nini? Ili huyu jamaa mwizi wa madini huyu Mzee wa kutengeneza mitandao ya kutekana huyu aondoke, anatusumbua tu.
Ni sahihi. Yona jamaa anatuonyesha muda, anasema muda wake umemuishia. Sisi tuseme tuna la ziada. Tuna la ziada?
Hatuna la ziada.
Kwamba sisi tunamunga mkono Dr. Samia mitano
tena.